Ninakwambia.
Taigo, raha ya huyu mwanamke wako nini?
Leo Taigo unanijali jamani, ndio umeniletea iPhone.
Hebu nyamaza basi, unaniaibisha. Hasaidii kitu chochote, achoti maji, aoshi vyombo. Ukimwambia eti ni mwanamke wa .com, huyu ndo mwanamke wa .com kweli ambaye hajiheshimu?
Aka, huyu mama vipi? Mi hapa nimekuja kuwa mpenzi tu wa Otaigo, mambo ya makazi ni yenu.
Kuta ni kwenye simu zake hizo anazungumza na wanaume tena mbele yako.
Eti Otaigo baby, mimi umenileta hapa nifanye kazi za ndani?
Lady Apple, unaniaibisha mimi.
Mi si house girl, please, please mama, please.
Na wewe nikizungumza unakaa kimya. Huko ndani kwangu hapa sio kwenu, mjinga we. Mama ndio mkamwana wako. Mchukulie alivyo tu mama. Hujapata mwanamke. Mwanamke unamwambia nyamaze mbele ya mama yako anyamaze. Mwanamke asiye na aibu mbele ya mama mkwe wake. Huyu ndio umetuletea.
Jamani, Instagram inachekesha.
Ona.
Yani nakwambia.
Ona anachovaa. Sasa usi ni ujinga kabisa Otaigo, unaleta aibu kwenye uko. Huyu ni mwanamke wa kuleta. Mimi ni mama niliyejitambua. Mimi ni mama niliyependwa na kila mtu kipindi niko binti. Sababu nilikuwa najiheshimu, nilikuwa naheshimu watu. Unaona sasa?
Jamani. Nampenda huyu msanii, nampenda jamani mimi.
Lady Apple, nini nini unaniaibisha?
Otaigo, siku nitafutie pesa basi niende hata nimuone huyu msanii huko Dar es Salaam. Na huyu mmoja wa Nairobi naye nampenda, alafu na chat naye siku moja alinifuata DM. Jamani.
Ona. Wanawake wa hivi ndio wale umemwacha tu hapo na rafiki yako anatembea naye tena anaanza kumtongoza yeye. Ona.
Jamani mama mkwe tulia.
Huyu ndo umeleta tu nataka kuoa. Huyu anakuwa mkamwana wa nani huyu?
Mama nakuheshimu jamani, nataka nikuheshimu vipi? Nikubebe ndio ujue nakuheshimu.
Hivi kweli mbele ya mama mkwe wako unafanya vitu kama hivi? Tabia tutarekebishana tu mama, naomba uzoee. Nitamrekebisha tabia na atabadilika tu.
Lover jamani, eti ananitongoza. Hebu acha nimjibu kwamba
Huyu
sijui nimjibuje. Eti Otaigo nimjibuje jamani?
Lady Apple vipi?
Jamani.
Hebu onyesha heshima basi. Huyu ukiweka ndani ni chombo cha kila mtu kujistarehesha kwa jinsi tunavyomuona.
Tafadhali, tafadhali mama, usinitusi. Tokea nimezaliwa kwa sijawahi kutusiwa, sijawahi hata kuosha vyombo. Kwanza nasikia joto, nipepee.
Zungumza tena huko kwangu, usilete kiburi. Nitakumwagia ya macho. Hapa ni kwangu na umeletwa na mtoto wangu mjinga.
Ili nipate nauli ya kuja nikuone ulipo, hata niwe video vision wako. Nimepiga, acha nimpigie.
Otaigo, naletewa matatizo kwamba mtoto wako anajifanya mweu, ajui itikadi za hapa kijijini. Mnatembea mmekumbatiana viuno, mnatembea mnabusiana mbele ya watu. Kwa nini unaniaibisha we mtoto? Kwa nini unakuja kuniaibisha hapa kijijini na huyu mtu wako? Huyu kwanza achielewi.
Jamani.
Ona. Jamani, ni vitu gani anafanya mbele ya mama mkwe huyu? Mama, nisamee mimi mama. Mapenzi ndio yanatuharibu. Sometimes tunapenda watu kama ona sasa. Hebu onyeshe heshima basi kidogo.
Otaigo, mimi siwezi ukinioa kabisa. Siwezi kuishi na huyu mama. Huyu mama yako. Mama kelele kelele. Nimekuletea juisi, nimekuletea chips lakini bado kelele, hata ushukuru chips ungezijua wapi.
Tena wewe nikizungumza sitaki ujinga kwenye nyumba yangu. Wewe Otaigo, sitaki uniletee ujinga kwenye nyumba yangu. Asilete ujinga kwenye nyumba, anakataa kufanya kazi, mimi ndo nimfanyie kazi, yeye ni nani? Yeye ni nani? Nimukulie nini? Na kitenge alichofunga kichwani si cha kwangu, nimefunga ili asilete vumbi akafanye kazi. Kwa hiyo amekuja mnaniletea mapambo ya kuniletea shida. Mtoke na leo muondoke mrudi mjini kwenu. Na yale viazi nilivyochimba na zile ndizi nilizowakungia mnaacha. Mwezi kwenda nazo mjini. Akae mjinga kama huyu.
Anajua nimesilimaje?
Jamani, mama mkwe tulia.
Nimesilima kwa nguvu zangu kwamba mtoto wangu huyu mwanamke anayekucha naye nimpongeshie kuku na kila kitu. Amwendi na kitu chochote. Rudi na hizo simu zenu na picha zenu mlizopiga kwenye simu wajinga nyinyi. Tena kwanza mnanikwaza, mimi nakwenda kabisa kwa mama Mkirubi.